E bana, Rayvanny ameingia kwenye headline mwishoni huu mwa mwaka kufuatia kutangaza kuachia albamu mpya inayokwenda kwa jina la TheBigOne. Ni moja kati ya albamu ambayo itakuja kuleta hisia tofauti tofauti kwa mashabiki wa mziki ndani na nje ya Tanzania, kwa sababu kwenye albamu hiyo baada ya kuweza kuachia track list imeweza kuonyesha kwamba ameshirikiana na watu maarufu na wasanii wakubwa kutoka ndani na nje ya Tanzania. Lakini cha kipekee kabisa ni kwamba albamu hii itaweza kuachiwa siku ya kesho tarehe 13 mwezi Disemba mwaka huu 2024, ambapo kwenye listi ya albamu hiyo kuna watu maarufu kama vile Diamond Platnumz, lakini kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Mbosso, kuna JayMelody, Yammy na wasanii wengine kibao. Sasa hapa nakupitisha kwenye listi ya wasanii ambao wamo ndani ya albamu ya TheBigOne ya kwake Rayvanny. Big news kabisa, ngoma namba 1 ni ya Rayvanny akimshirikisha mtumishi wa Mungu Mwamposa. Ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Ni Mungu. Lakini wimbo wa pili ni wa Nesa Nesa akiwa na Diamond pamoja na Khalil Harrison kutoka nchini South Africa. Lakini wimbo wa tatu ni Naoa akishirikiana na Alikiba. Hata kwenye baadhi ya comment mbalimbali watu wengi wamekuwa wakisubiri wimbo huu kwa hamu kabisa, kwa sababu Alikiba hajawahi kuwa disappoint mashabiki zake kutokana na ubunifu wake ambao wanao kwenye kuandaa kazi zake. Lakini wimbo namba 4 ni Sensema wa yeye pamoja na Harmonize, na wimbo huu so far ulishawahi kutoka way back siku nyingi zilizopita. Lakini wimbo wa tano ni wa Mon Amor akiwa na Mbosso. Sasa hii ni moja kati ya combination nyingine ambayo inakuja kuonekana ni kama ile ya Zuena, wimbo ambao uliweza kutikisa kipindi ambacho Rayvanny aliweza kuachia albamu yake miaka mingi kidogo iliyopita. Lakini wimbo wa sita ni Slow akiwa na JayMelody. JayMelody bwana ni moja kati ya wasanii ambao wamejikusanyia mashabiki wengi sana kutoka Kenya, Tanzania, Uganda na sehemu zingine. Lakini ngoma ya saba inaitwa No Stress, hii akiwa mwenyewe. Lakini wimbo namba 8 unaitwa Cheating, pia akiwa mwenyewe. Wimbo namba 9 unaitwa Kaniacha. Wimbo namba 10 unaitwa Haikatai. Namba 11 unaitwa Usingizi akiwa na Yammy. Sasa Yammy kwenye mwaka huu 2024 ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana wa kike kwa hapa Tanzania na pia ma upcoming. Ameonyesha uwezo wake, lakini kuhusishwa kimahusiano na msanii kutoka WCB Wasafi ambaye ni Mbosso. Lakini wimbo namba 12 ni Ataniua akiwa na Fina. Fina ni kati ya wasanii ambao pia wana uwezo mkubwa sana na energy ya kutosha kwenye kuperform kazi zao, lakini vile vile licha ya kuwa na uwezo huo, pia na uwezo wa kuandika ngoma nzuri na ikapendwa. Sasa Rayvanny ameweza kumweka kwenye albamu yake. Lakini namba 13 ni Mbele kwa Mbele akiwa na Young Lunya. Inaonekana Rayvanny hajaamua kabisa kuweza kubagua labda aina ya muziki, kwa sababu Young Lunya ni mtu wa hip hop, lakini Rayvanny amemleta kwenye albamu yake hii mpya kabisa ya TheBigOne ambayo inatoka hivi karibuni. Lakini namba 14 ni Illuminati akiwa na Darassa. Sasa nini ambacho Rayvanny amekiona kwa Darassa? Darassa kwa mwaka huu ametisha sana. Of course ana ngoma na Harmonize inaitwa Mazoea, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri, lakini pia inaendelea kufanya vizuri kwa mwaka 2024. Ni hit ambayo waliitengeneza akiwa na Harmonize. Sasa Rayvanny pia ameamua kuchangamkia fursa kwa Darassa kumleta kwenye albamu yake kwa ngoma ambayo inaitwa Illuminati, ikiwa ni namba 14 kwenye track list ya albamu ya TheBigOne. Lakini namba 15 ni Angelina akiwa na King Promise. Hii ngoma tayari Rayvanny amekwisha itoa na hata video yake tayari imekwisha toka. Ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa included kwenye albamu yake. Lakini 16 ni Nitongoze akiwa na Fundi Simba la Masimba Dangote. Sasa ngoma hii pia imewahi kutoka hapo mwaka jana, lakini ilifanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri, na so far Rayvanny ameamua kuitia kwenye albamu tena kwa mara nyingine. Lakini inayofuata namba 17 ni Mi Amor akiwa na Gerson Israel pamoja na Matias Damasio. Lakini namba 18 ni Angelina, hii ni acoustic akiwa na Kilkosing Lenny pamoja na Owen, ambayo hii ni bonus track kama vile ni nyongeza kwenye albamu yake. Ni ngoma ambayo ameamua kuifanya bonus track ile ambayo ameimba na King Promise. Sasa hiyo ni listi ya ngoma 18 ambazo zinakamilisha albamu nzima ya msanii Rayvanny. Kwenye upande wa waandaaji wa ngoma hizi, maproducer ni S2 Keys, Beatkiller na Lizer Classic. Huku kwenye upande wa mixing na mastering ni Lizer Classic akiwa na Mix Killer ambaye ni Yankees Morento, mmoja kati ya watu ambao wanatoka katika management ya producer Abbah Process. S2kizzy kama kawaida yumo kwenye Listium, lakini Beat Killer upcoming producer ambaye anafanya vizuri kwa sasa, na mkongwe Lizer mwenyewe kutoka WCB Wasafi yumo humu ndani. Sasa surprise nyingi ambazo watu watakutana nazo kwenye albamu hii, ngoma kali, wasanii wazuri kushirikishwa. So far mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa naye amehusika, ukiwa ni wimbo wa kwanza tu kwenye albamu hii ya TheBigOne, ukienda kwa jina la Ni Mungu. Sasa mtazamaji, unaweza ukaona ni kwa jinsi gani ambavyo Rayvanny anakuja kutoa zawadi ya pekee kabisa kwa kufunga mwaka kwa kishindo kwa mwaka huu 2024. Ili kupata taarifa zetu, basi nikusii usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.